Ni kweli wapo wachezaji kadhaa ambao tutaachana nao msimu huu ikiwa ni katika harakati za kufanya maboresho, na tutaachana nao muda si mrefu tutaweka hadharani, lakini tutaachana nao kwa wema sana kwa sababu wameifanyia Simba mambo makubwa sana. Lakini kuhusiana na kiungo punda Muzamil Yasin, niseme tu kwamba naye ni miongoni mwa wachezaji ambao wanamaliza mikataba, na niseme tu kwamba Muzamil Yasin bado ataendelea kusalia ndani ya Simba Sports Club kwa sababu amekuwa ni mchezaji mhimili muhimu ndani ya Simba.
Naam.
Muda huu ambao nazungumza na wewe, Muzamil Yasin yuko timu ya taifa ya Tanzania anayetumikia national team.
Naam.
Kama mchezaji anapata mpaka call up ya national team, unawezaje kumwacha siku chache baadaye?
Kwa
Maana yake ni kwamba kama ameaminiwa na taifa, sisi kama Simba tunashindwaje kumwamini? Kwa hiyo ni watoe wasiwasi wana Simba ya kwamba Muzamil Yasin tunafahamu mchango wake, tunafahamu ubora wake, ataendelea kusalia ndani ya Simba Sports Club. Dilunga uwezekano mkubwa wa kubaki upo. Tunaangalia majeraha yake, alishafanyiwa tayari upasuaji, kwa hiyo hivi sasa anaendelea na matibabu. Kwa hiyo recovery yake ndiyo ambayo itakamua mustakabali wake. Na kuhusiana na Pascal Segiwawa, nafikiri tusubiri muda utaamua zaidi, lakini uhalisia ni kwamba wapo watakaobaki na wapo watakaoondoka. Ni kwenye lengo la kuitengeneza Simba bora, Simba mpya. Tuko nao hivi sasa wote tutamaliza nao ligi tarehe 28, mechi ya mwisho, na baada hapo sasa kila mmoja atafahamu Hassan Onyango, nusu mtu nusu chuma, Simba milele.
Yubox TV.
Yubox TV, we empower the future.